Mtazamaji wa Mandai Online TV, taarifa ambayo imetufikia ni taarifa ya kuuawa kwa rapa wa Afrika Kusini, rapa AKA, ambaye ameuawa na watu wasiojulikana kwa kupigwa risasi. Rapa AKA amepigwa risasi akiwa anatoka kwenye moja kati ya mgahawa uliopo mjini Durban nchini Afrika Kusini, akiwa anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Bado haijafahamika kwamba ni nani wamehusika na shambulio hilo, lakini taarifa za polisi mjini Durban zinaeleza kwamba msanii huyo alishambuliwa na watu waliokuwepo kwenye gari, na baada ya shambulizi hilo watu hao wakakimbia, na bado polisi wanaendelea kufanya msako ili kuwabaini waliohusika na tukio hilo. Lakini taarifa ambayo inaelezwa ni kwamba rapa AKA baada ya kumaliza kusherekea siku yake ya kuzaliwa kwenye mgahawa huo wa Wishing uliokuwepo Durban nchini Afrika Kusini pamoja na marafiki zake, wakawa wanatoka kuenda kwenye kiwanja kingine, na inaelezwa pia haijafahamika ni wakina nani ambao wamefanya shambulio hilo. Lakini kitu ambacho nataka ukifahamu ni kwamba Afrika Kusini kumekuwa na matukio kama hayo, watu kupigwa risasi, na utakumbuka pia matukio kama haya si ya kushangaza sana Afrika Kusini. Lakini rapa AKA ambaye ni rapa maarufu sana Afrika, hata hapa Bongo ameshawahi kufanya kazi na wasanii wengi akiwemo Diamond Platnumz, lakini pia Down Baza ya kwake Joh Makini amefanya na AKA. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani taarifa hii inagusa sehemu kubwa ya Afrika. Katika shambulio hilo inaelezwa kwamba AKA pamoja na rafiki yake ambaye bado jina lake halijafahamika walipoteza maisha na mmoja alijeruhiwa vibaya akiwa anaendelea kupatiwa matibabu. Tutaendelea kukuletea kwa karibu tukio hili na kujua sasa baada ya taarifa ya polisi kutoka kama itaonyesha waliohusika na tukio hilo na je, alipigwa risasi ngapi, lakini pengine labda wanaweza wakabaini chanzo pia mpaka kupelekea yeye kupigwa risasi. Lakini taarifa ambayo nataka ikufikie ni kifo cha rapa AKA ambaye amefariki Februari 10 usiku wa Ijumaa kuamkia Februari 11. Mwanamuziki huyu nguli wa miondoko ya kufoka AKA amefariki kwa kuuawa akiwa amepigwa risasi jijini Durban.